Ni wakati ambapo Akaniwa atakuwa anatolewa nje kuota jua. Sasa kipindi hicho ndicho ambacho omega inatakiwa ionekane ya moyo wa mtoto kuja kwa mzazi. Nataka unielewe. Sasa hivi mtoto hana nguvu ya kutafuta hela, baba anatafuta hela kwa ajili ya mtoto. Baadaye mtoto atakuwa na nguvu ya kutafuta hela, baba atakuwa hana nguvu ya kutafuta hela. Kama hujajua kuwaombea watoto wako katika picha ya Alfa na Omega, watakutelekeza wakati unawahitaji. Umesikia nilichokiongea? Mwaka jana nilikuwa kijiji kimoja kinaitwa Kihulio. Nilikuwa kwenye makambi. Kihulio ni huko Upareni, milimani. Nilivyomaliza kuhubiri, mama mmoja wa Kipare akanifata, akanisalimia. Ni mbibi sasa, alikuwa mbibi. Tukaongea naye Kipare, na mimi najua Kipare kidogo kwa asilimia ndogo sana. Nikagusagusa hapo kidogo Kipare changu, akafurahi. Baadaye akaniuliza, unamfahamu fulani? Akataja jina la mtoto wake. Na huyo mtoto wake hata nikimtaja mnamfahamu, na wale wa Kiulio mnamfahamu, kwa sababu mnamjua mtoto wake ni mtu fulani somebody hapa Tanzania. Unamfahamu fulani? Nikamwambia yule ninamfahamu, japokuwa sijawahi kumuona uso kwa uso, ila huwa namuona kwenye TV, huwa namuona kwenye TV. Akasema huyo ni mtoto wangu wa tatu. Nikamuuliza, unasema ni mtoto wangu wa tatu? Nikasema, wewe ndiye mama yake mzazi? Akasema, nimembeba kwenye tumbo hili, nimemnyonyesha kwa maziwa haya. Yule mama nilipomtazama kuanzia chini mpaka juu, amevaa yebo yebo zilizochanika, amevaa makanga ya ajabu. Nikasema, mama, huyo kijana wako anatambua wewe ni mama yake? Yule mama akaanza kulia. Nikagundua kitu. Kuna wazazi mko hapa, mna watoto wasiowaheshimu. Mna wazazi mko hapa, mna watoto wasiowajali. Kuna wazazi mko hapa, mna watoto wenye mafanikio lakini hawajui hata mnakula nini. Kuna wazazi mko hapa, mna watoto mliowasomesha kwa taabu, lakini hawajui huzuni ya maumivu unayopitia kutoka kwenye magonjwa yako. Kuna wazazi mko hapa, mnapita katikati ya moto wa maisha wakati mna watoto waliofanikiwa. Sikiliza Magoti, unataka kutuambia nini? Nasema hivi, usipojua kuwaombea watoto wako katika picha ya Alfa na Omega, kuna wakati utalia kwa ajili ya kutafuta msaada wao. Nyie mnafahamu. Nyie mnafahamu. Wamama, kati ya kitu ambacho wamama wenye akili hawapendi kionekane ovyo ovyo ni maziwa yao. Wamama wenye akili, achana wale wajinga wajinga, naongelea wenye akili, kati ya kitu hawataki kionekane ovyo ovyo ni maziwa yao. Lakini yule mama yuko tayari kutoa ziwa lake mtoto wake anyonye, hata watu wote mkiliona oneni, lakini mtoto amenyonya. Sisi watu tunasafiri kwenye basi. Ukisafiri kwenye basi na mwanamke mwenye katoto kakianza kulia, sisi abiria tunasema mnyonyeshe, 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 mnyonyeshe. Mama atatoa ziwa na sisi abiria tutakuwa tunapita tunalichungulia, tunaangalia, anasema Magoti angalia, lakini mtoto wangu ameshiba.
Mnasikia nachokiongea? Moyo wa mama uko kwa mtoto. Swali, wewe mama utakapofika kwenye omega yako, kwenye mwisho wako, je, moyo wa huyo mtoto utakuwa kwako? Moyo wake. Kuna wamama mimi nafanya kazi za ujenzi. Kuna wakati wakina mama wanakuja site kwambia, Magoti, nitafutie kazi yoyote tu ili watoto wangu wapate chakula. Nitafutie kazi yoyote tu ili watoto wangu wapate chakula. Unaambia mama beba zege. Unaona yule mama anatoa sketi, anavaa masuruali ya zege, anafunga mifuko ya simenti kwenye mikono na kwenye miguu, anabeba karai ya zege, anamwaga, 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 anamwaga. Jioni unampa shilingi 10,000. Wengine ukiwafuatilia, akitoka tu site anapita anachukua dagaa, anachukua unga, anachukua nini, anakwambia ya kwamba napelekea watoto. Swali, je, hao watoto unawajali leo watakujali mwishoni? Watakujali mwishoni? Usipojua kutumia alfa na omega vizuri, utaanza kulia baadaye. Matoto ya siku hizi, matoto ya siku hizi. Mfano, hiyo nguo uliyovaa leo ni shilingi ngapi? Mama yako leo ameenda kanisani na nguo ya shilingi ngapi? Sikiliza, kuna watu wako hapa wanavaa nguo za gharama sana, lakini wazazi wao wanavaa nguo zilizochanika chanika. Kuna watu wako hapa mjini, anaenda saluni kusafisha nywele, anatengeneza rasta kwa kutumia shilingi 40,000. Mama yake hata sadaka leo hajatoa kanisani. Kuna watu wako hapo wananisikiliza leo, wanalala kwenye mavitanda makubwa, mama zao na baba zao wanalala kwenye godoro walilochumbiana miaka 35 iliyopita. Naomba nikuulize swali leo hii, wewe ukiwa unatafuta nyumba ya kupanga au unataka kujenga nyumba yako mwenyewe, utaanza kumwambia dalali, nitafutie nyumba yenye choo ndani. Au unapotaka kujenga nyumba yako unamwambia fundi, chumba changu kiwe na choo ndani, na choo chako ni cha kukaa. Mama yako anatumia choo cha shimo. Kati ya wewe na mama yako nani ana shida ya mgongo? Moyo wako haupo kwake. Moyo wako haupo kwake. Unasahau ulikotoka. Unasahau mateso ambayo mama yako aliyapitia kwa ajili yako. Natamani Mungu akufungulie macho mchana wa leo ili ujue thamani ya wazazi wako. Kuna mtu yuko hapa ananisikiliza leo anasema, Magoti, somo hili nalitamani lingetolewa mama yangu akiwa hai. Kuna mmoja anatamani mama yake angekuwa hai. Wewe mama yako yuko hai, nothing you are doing for that mama. Hakuna kitu chochote cha maana unafanya kwa yule mama. Nataka nikwambie, unachowafanyia wazazi wako, watoto wako watakufanyia. Malipo ni hapa hapa duniani. Malipo ni hapa hapa duniani. Sikiliza, kwa wiki unatumia shilingi ngapi? Mama yako kwa wiki unampa shilingi ngapi? Kwenye simu yako leo nilikuwa namchekesha mke wangu, wiki hii nimeongea na simu 1332 wiki hii, simu nilizopigiwa na simu nilizopiga mimi mwenyewe. Nilikuwa namwambia asubuhi, nikamwambia Vero, Nimepigiwa hizi simu 1332. Hivi kama kila niliyekuwa naongea naye nimetumia shilingi 100, kwa wiki nimetumia shilingi ngapi? Nilivyokuwa naongea na Veronica nikamkumbuka mama yangu. Mama yako kule kijijini alipo, ukimpa 100,000 anaitumia mwezi mzima. Wewe 100,000 unaitumia na marafiki zako pale makumbusho ba. Mtaenda mali kusema, mtaagiza kuku 1.5 na ugali wa watu 4. While your mama is sleeping hungry. Kuna watu wako hapa mjini wanajiona ni wa maana, lakini nyumbani kwao wazazi wao wanaishi kwenye nyumba zilizotoboka toboka. Ndio maana wengine wanaogopa hata kwenda kuzika kijijini kwao. Kuna wengine wanaogopa kabisa. Hapa mjini anaendesha gari, mama yake anatumia miguu kwenda kanisani. Halafu unataka Mungu akubariki. Labda Mungu anayekula miogo. Ndio maana kuna watu wako hapa. Ndio maana kuna watu wako hapa. Wana mali lakini hawana maisha. Wana elimu lakini hawana maisha. Chozi la mzazi wako ni laana ya mafanikio yako. Usikubali mzazi wako aumie kwa ajili yako. Hata kama alikosea kukulea, bado ni baba yako. Hata kama hakukufanyia uliokuwa unayataka, but still is your mother. Moyo wake uliumia wakati anakuzaa. Alipita kwenye mateso wakati anakuzaa. Aliumia kwa ajili ya mafanikio yako. Moyo wako na kuombea mchana wa leo urudi kwa wazazi wako. Kuna watu nimewaona hapa mjini, yuko tayari kusema hivi, Magoti, mamangu bwana ananiboa. Magoti, mama bwana anaboa. Mama bwana haridhiki. Hata ukimfanyia nini haridhiki. Siku ukijua thamani ya mama yako, hautaongea maneno kama yale. Sikiliza, laiti mama yako angekukatia tamaa, usingefika ulipo leo. Ni vile tu hakurekodi ulivyokuwa ukimsumbua ukiwa mdogo. Laiti angekuwa na video yako, usiku ulikuwa haulali, unalia, mama yako anaamka kwenye giza, hakuna hata umeme kijijini kwenu. Yawezekana alipishana na nyoka kwa ajili yako ili akubembeleze ulale. Yawezekana alipishana na nge kwa ajili yako ili ulale. Lakini leo nimeona kuna watu kabisa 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 wanasema, Magoti, mamangu bwana anapiga, anabipu sana. Mamangu bwana anabipu sana. Yaani hii simu najuta kumletea. Kuna watu wanatamani wangekuwa na mama. Kuna watu wanatamani wangekuwa na baba. Mungu amekupa nafasi ya kuwa na mama yako, na kuomba kwa jina la Yesu, mpende sana. Tena ukimaliza ibada hii mchana wa leo, kama unaweza kuongea naye, nenda ukamwambie mama nakupenda. Kama anajua na Kiingereza kidogo, mwambie mom, I really love you. You are the best woman in my life. You are the best woman in my life. Wewe ni bora kwenye maisha yangu. Kuna Nimepata kazi, sina baba. Angalikuwepo leo baba yangu, ningempelekea simu ya tachi. Kuna watu wako hapo wanasema Magoti, mama yangu angalikuwepo, mama yangu angalikuwepo Magoti, nisingeruhusu alale kwenye godoro lenye viroboto, na mimi nalala kwenye godoro ambalo lina viroboto. Wewe Mungu amekupa nafasi ya kuwa na mama. Na tatizo la Wakristo ni kwamba ulicho nacho unaweza usikithamini mpaka kitakapoondoka. Siku mama yako akiondoka duniani au baba yako akiondoka duniani, ndio utajua Magoti anahubiri kitu gani. Siku atakapoondoka. Jana nimehubiri jioni hapa, nikawaambia watu kuna mtu yuko hapa anatamani baba angalikuwepo amshirikishe jambo fulani. Anatamani mama yake angalikuwepo amshirikishe jambo fulani. Anatamani ya kwamba baba angalikuwepo, yawezekana huu mzigo nilionao moyoni ungetoka. Ngoja nikwambie kitu, hata kama mzazi wako umemzidi elimu, yeye amekuzidi hekima. Yeye amekuzidi hekima. Hata kama mzazi wako hana pesa, ila amekuzidi maarifa. Na maandiko yanasema heshimu baba yako na mama yako ili siku zako ziwe nyingi. Unachowafanyia wazazi wako leo, watoto wako watakufanyia. Maisha sio starehe, maisha ni tarehe. Maisha sio starehe, maisha ni tarehe. Unapoishi katika dunia hii, chunga sana mwenendo wako. Sikiliza, maisha yana mwisho. Omba uwe na mwisho mzuri. Maisha yana mwisho, omba uwe na mwisho mzuri. Ndio maana Paulo anatuandikia kabla hajafa, anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Paulo anawaandikia akisema, nisiwe mtu wa kuwahubiria wengine, mwishoni nikawa kukataliwa. Kama tunakimbizana na mimi nipo katika mbio hivyo hivyo. Mtoto wa Mungu, usidhani ya kwamba maisha ni haya tu, kuna maisha baada ya haya. Yesu ameenda kutuandalia makao, atakuja tena kutuchukua. Yesu ameenda kutuandalia makao, atakuja tena kutuchukua, ili alipo yeye na wewe uwepo. Alipo yeye na wewe uwepo. Unapoishi katika dunia hii, tenda wema ukisubiri kutwaliwa kwenda mbinguni. Waza kwenda mbinguni. Destination yako iwe ni mbinguni. Mwisho wa safari yako iwe ni mbinguni. Mwambie Yesu ya kwamba wewe ni wa kwangu leo, uwe wa kwangu kesho. Wewe ni wa kwangu kama Alfa, uwe ni wa kwangu kama Omega. Ndio maana nami pia nawaambia, siwahubirii nyie tu, hata mimi ninajihubiria, ili siku mkienda mbinguni na mimi niende mbinguni pia. Nataka niongee na mtu hapa. Tupo katika siku za mwisho, tupo katika siku za mwisho. Ishi maisha ya kumpendeza Mungu. Mungu atubariki sana. Mchana wa leo Nataka nifanye wito. Kama kuna mtu kati yetu yuko hapa anamtaka Yesu ambaye ni Alfa na Omega, simama pamoja nami. Unamtaka Yesu ambaye ni Alfa na Omega, simama pamoja nami. Mungu akubariki sana. Mtoto wa Mungu, hivi karibuni Yesu anakuja kutuchukua. Hivi karibuni Yesu anakuja kutuchukua. Ninatamani atakapokuja wewe pamoja na mimi tuwepo. Natamani atakapokuja wewe pamoja na mimi tuwe miongoni mwa wale watakaookolewa. Kama kuna dhambi yoyote ulikuwa hujawahi kuitubia, ninaomba ukaitubie masaa haya. Usikubali kwenda nyumbani kabla haujatubu dhambi fulani. Usikubali kurudi nyumbani masaa haya kabla haujajenga uhakika wa kusamehewa dhambi fulani. Hujui mwisho wako ni upi. Hujui mwisho wako ni lini. Mchague Yesu leo. Mchague Yesu sasa hivi. Mlango uko wazi. Natamani wale praise team waje tuimbe pamoja nao. Ni saa ya wewe kuiangalia maisha yako. Ni saa ya wewe kumwambia Yesu ya kwamba mimi sina lolote isipokuwa ni wewe. Mlango wazi. Kama kuna mtu yuko hapa, nataka niwaite wazee wa kanisa hapa mbele. Kama kuna mtu yuko hapa hajawahi kubatizwa kwa maji mengi na anahitaji kuyatoa maisha yake kwa Yesu kama Bwana na mkombozi wa maisha yake, nikualike usogee hapa mbele tuombe pamoja. Unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu kama Bwana na mkombozi wa maisha yako, nikualike wakati tunaimba wimbo huu, tembea, njoo hapa, tuombe pamoja, tuombe pamoja, tuombe pamoja. Tembea tu kwa uaminifu mkubwa, njoo hapa mbele, wazee watakushika mkono, watakutia moyo. Tembea, tembea, njoo. Tunapoimba wimbo huu, mlango uwazi. Unahitaji kumpokea Yesu kama Bwana na mkombozi wa maisha yako. Tembea, njoo mbele, Mungu akubariki. Tembea uje hapa mbele, Mungu akubariki. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Yatoe maisha yako kwa Yesu. Tembea na rafiki yako, tembea na jirani yako. Yatoe maisha yako kwa Yesu. Tembea njoo kwa Yesu. Mungu akubariki, Mungu akubariki sana. Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa maamuzi unayoyafanya. Mlango uko wazi. Kama kuna dhambi yoyote ndani ya moyo wako, tubu sasa. Omba kusamehewa. Mlango uko wazi. Mlango uko wazi. Mwambie Mungu akusamehe.
Funika macho yako tuombe. Mungu wetu uliye hai,